Ambao wanajiita evangelical hawasomi neno, hawaishi kwenye neno. Usiposoma neno hawezi kuishi kwenye neno. Naeleweka? Kama hujasoma neno huwezi kuishi kwenye neno. Unafahamu kile tu ulichojifunza. Kama hujajifunza, Paulo anatusaidia, anasema wewe ni mjinga katika hilo eneo. Si mnakumbuka Paulo anavyofundisha? Ndege wakipiga kelele wanawasiliana. Sisi hatujajifunza sauti za ndege, tunasema wanapiga kelele, lakini wao wanawasiliana. Tukipata mtaalamu ambaye amejifunza sauti za ndege, anajua yule anamuita yule. Changamoto ya kwanza ya hawa evangelical, hawasomi neno, hawasomi neno. Watu wako chuo kikuu sasa, lakini hawajasoma Biblia wakamaliza. Kuna mtu hapa amesoma Yuda. Kwa kubariki sana uliyemaliza Yuda. Mbona msemi amen? Unajua kwa nini watu wa Mungu wamecheka niliposema Yuda? Yuda ina sura moja tu. Ndio hapo mtu wa Mungu alisoma tu kwa jina la Yesu leo nisome Biblia yote, akamalizia Yuda peke yake. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 22. Changamoto ambayo tunayo watu leo evangelical hawamjui Yesu, hawamjui Mungu kabisa. Hata tukisema hii ni dhambi, yani jamaa anakushangaa, oh, jamaa anasema dhambi, mbona mchungaji wetu alisema ni halali? Hata akisoma Biblia anauelewa wa kwanza ambao sio uelewa sahihi. Kuna kitu kinaitwa pre-understanding. Wakati unafanya Bible interpretation, kuna kitu kinaitwa pre-understanding. Ukishaelewa kama hiki ni kisiki, mimi kuja kukugeuza leo iwe maiki, kuna kazi ya ziada nahitaji. Sasa watu wa Mungu, umespendi miaka ulionayo leo, wewe unajua miaka ulionayo, umekuwa unajifunza siku zote. Jamani, hiki ni kisiki, sawa? Kinawasiliana na ile ndoo pale. Nashukuru Mungu tuna ndoo kadha wa kadha, zingine zile pale. Kwa watu wa Mungu kuna ndoo, lakini upande wa pili kule nyuma naona madumu madumu kule. Naona madumu. Umespendi miaka yote unajifunza kwamba hizi ni ndoo, hiki ni kisiki, kile kinanda kule nyuma ni dumu. Kuja kukubadilisha. Unaposhika Biblia kusoma, unaingia kusoma na uelewa usio sahihi. Umeelewa? Ile inaitwa pre-understanding. Una uelewa ambayo sio sawa sawa. Kukugeuza hapo, mtu wa Mungu, neema ya Mungu inahitajika. Ni rahisi sana kumtoa kahaba kule kwenye maficho yake aje huko aanze kuhubiri Injili kuliko kumtoa mtu ambaye amelelewa kanisani na kukulia kanisani. Watu waliokulia kanisani huwa wanajua kwamba wanajua kila kitu, halafu hawajui chochote. Unaona changamoto? Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ya kwanza, watu hawaishi sawasawa na Injili. Namba mbili, watu hawako imara. Watu hawako imara. Kuwa imara kuna vipengele vitatu: intellectual, moral pamoja na physical. Watu hawako strong. Biblia inasema hatimaye muwe hodari katika Bwana. Watu sio hodari katika Bwana. Ukisoma Efeso 6 mstari wa 10 anasema hatimaye muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Watu wengi leo sio hodari katika Bwana, wanayumba kirahisi mno. Hawa evangelical wengi wanayumba kirahisi mno. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Wakati wa raha, wakati wa furaha, Yesu ni Bwana. Zikitokea adha tu kidogo, anakwambia hata ungekuwa wewe. Yaani mchungaji, tuachane na mambo ya kichungaji hapa, tuongee uhalisia hapa. Tuongee uhalisia. Hata ungekuwa wewe hapa, yaani ulikuwa una disco, yaani ule mtihani nilikuwa, yaani ule ndio kingekuwa chanzo cha mimi kudisco pale. Sawa? Lakini Mungu ni mwingi wa huruma. Nikaibia pale, nilipotoka nikatubu. Nisamehe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Vipi kama Shadraka, Meshaki na Abednego wangefanya kama unavyofanya wewe kwenye mitihani, ingekuwaje? Wangesema hivi, Shadraka, sikiliza, sikiliza, ukisikia filimbi tutainama kidogo, tusiende paka chini, sawa? Tusiende paka chini, sawa? Wazee, yaani tu cha msingi mfalme naye aone tumefanya nini, alafu tukitoka tutatubu.
Hivi mfalme angetangaza kuanzia leo Mungu wa Shadraka, Abednego na Meshaki ndio wa kuabudiwa? Asingetangaza. Leo watu hawajamuona Mungu wetu. Kwa nini? Hawa evangelical hawako imara, hawako strong. Dada akichelewa kuolewa anazaa, alafu anarudi kanisani. Umeelewa? Mmoja bwana akasema, sasa ukafa bila mtoto hapa. Akatoka akaenda kazini kule, akapewa mimba, amezaa mtoto, amerudi tena kanisani leo, anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri. Umeona walivyo smart watu wa Mungu? Huu ni mtihani, huu ni mtihani. Usipokuwa makini utadisk. Tutaweka mambo sawa baada ya chuo. Ukianza kudanganya kwenye mtihani, unaenda kula rushwa kazini. Umeelewa? Mna mahusiano ninyi, huyu ni mchumba. Wengi wenu ni maawara, sio wachumba. Unajua tofauti ya mchumba na awara? Na somo kule linaitwa courtship and marriage. Ni kama vile mmechumbiana lakini ni maawara. Mkijisikia kuzini mnazini. Kwani sweet si tutaoana? Kwa hiyo mnaamua muoane kwanza, sio? Alafu zamu ya praise na worship, watu wamesimama madhabahuni, wanaimba vizuri, wanapiga vyombo vizuri, lakini sio strong. Uimara wa kusimamia haki haupo leo kwa watu wanaosema wameokoka. Wanayumba sana. Intellectually wanadanganyika kirahisi, hawana maarifa ya kutosha. Bwana asifiwe. Nikisema intellectual maana yake maarifa hayatoshi. Namba mbili nimesema moral, vishawishi vikija wanadondoka kwenye vishawishi. Physical hawajali tena mambo ya mwilini. Wengi evangelical wengi hawajali tena mambo ya mwilini. Mpendwa, mbona hiyo nguo inakutia aibu? Yeah, amani ya Kristo imeamua moyoni mwangu. Amani ya Kristo imeamua moyoni mwangu. Amani ya Kristo imeamua utuvalie vibaya, sio? Vijana waliosema wanaokoka wanavaa suruali chini hazipo, juu hazipo. Hamjawaona? Nasema physical. Yaani unaenda angalau mwambie mtumishi, ungepandisha kidogo suruali, ndio unashtuka juu. Iko hapo. Chini imeshuka magoti kidogo. Sio kama kitambaa kilifeli. Ni fashion. Nyinyi hamjaona, huwa naona peke yangu, sio? Hawa ambao wanaenda masokoni wanashona makwapa wazi, migongo wazi, wanakuwa yani wanavaa neti, wadada wanavaa neti. Hamjawaona ninyi? Huwa nawaona mimi tu, sio? Ndio kiongozi wa praise kanisani, physical, nasema physical, hawako strong kimwili, wanataka waendane na dunia inavyoenda. Halafu wakisimama wanasema we are evangelicals. No, you are not an evangelical. Njoo tukufundishe vizuri. You are not an evangelical. You have to begin it. Unahitaji kuanza upya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Paulo anasemaje? Mtu na tuhesabu hivi. Watu wanasema leo mahubiri mengi wanasema Bwana anatazama moyo. Sawa, anatazama moyo. Sisi tunatazama mwili. Wewe unatuonaje sisi? Na sisi ni Bwana sisi. Bwana anatazama moyo, sisi tunatazama mwili. Mwe mnasema amen. Au mnataka na sisi tutazamage mioyo? Tunaiona wapi mioyo sisi? Yaani unaenda kanisani, mama mtu mzima anakuja anakaa kiti cha mbele, anaweka nne pale, mapaja yako wazi. Wadada wakiinua haleluya kwa vitovu viko wazi. Hawako strong physically. Changamoto za evangelical, you are not strong physically. Hauwezi kustahimili mwili wako. Wanawaambia kina dada, kuna maungo anatakiwa aone mume wako tu, tena mkiwa chumbani. Unataka hadi baba mchungaji aone? Yaani unionyeshe na mimi. Wanavovaa wadada ambao sio evangelical kwenye TV, umewaona? Wana sketi zao, ukiangalia michirizi ya nguo za ndani zimejichora kabisa huko, na mwingine evangelical naye kavaa vile vile. Alafu tunasema huyu nani? Njoo tujifunze vizuri. Njooni tujifunze vizuri. Nyinyi ni wadogo zangu wengi, nyinyi wanatafisi. Nyinyi wengi ni wadogo zangu. Wachache wenu mmenizidi yamkini, au tuko sawa. Ila wengi ni wadogo zangu. Njooni tujifunze vizuri.
Bwana asifiwe. Sisi ni barua, Biblia inasema tunasomwa na watu wengi, na kwa kuwa tunazunguka na wingu kubwa la mashahidi, anasema tuweke kando kila dhambi tuzingayo kwa upesi. Mataifa wanatutazama, watu ambao hawajaokoka wanatutazama, vinginevyo tutangaze TAFES hatujaokoka. Ila kama tunasema tumeokoka, lazima tujiheshimu. Mwe mnasema amen kama mnanielewa. Kipengele cha tatu, evangelical truth, ukweli. Ukweli. Niko kwenye changamoto za evangelical. Hawa watu wana changamoto gani? Ukweli, kusimamia ukweli. Yesu asifiwe. Nisaidie kusoma Korinto wa pili 5:11. Korinto wa pili 5:11. Korinto wa pili sura 5 mstari wa 11. Korinto wa pili sura 5 mstari wa 11.
Biblia inasema, basi tukijua hofu ya Bwana twawavuta na dhambi, lakini tumedhihirishwa mbele za Mungu. Nami natumaini ya kuwa tumedhihirishwa katika dhamiri zetu.
Rudia tena kusoma.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 11 Biblia inasema, basi tukijua hofu ya Bwana twawavuta na dhambi, lakini tumedhihirishwa mbele za Mungu. Nami natumaini ya kuwa tumedhihirishwa katika dhamiri zetu pia.
Tumedhihirishwa mbele za Mungu, nami natumaini kuwa tumedhihirishwa na katika dhamiri zetu pia. Kwa hiyo sio ajenda tu ya dhamiri zangu, na Mungu pia. Sio jambo la kujitazama mwenyewe, na mtazama na Mungu pia. Sio kama mimi napenda. Je, Mungu anapenda? Mimi nabarikiwa, ndio. Je, Mungu anabarikiwa? Kweli kweli, kusimamia kweli. Kuwa mtu uliyeokoka lazima usimamie kweli. Usije ukapotelea tu na ukajichanganya kwa orokole. Nimesema mwanzo, na ukajihesabu kama umeokoka, lakini hujaokoka bado. Usije ukafanya hivyo. Ni heri ijulikane mimi sijaokoka, kwa sababu tukikuhubiria utakuja kwa Yesu. Ila ukishakaa kwetu unaonekana kama wewe ni wa kwetu. Tukisema wokovu unasema ya mimi nashukuru Mungu niliokoka mwaka 1999. Tunakuuliza ulizaliwa lini dada? Na nashukuru Mungu nimezaliwa mwaka 99. Huyu dada ameokoka mwaka 99. Amezaliwa mwaka 99. Unamsogelea jamaa, unamwambia kwa hiyo uliokoka ukaja? Nashukuru Mungu mimi babangu ni askofu, mamangu ni mama askofu. Kwa mimba yako ilipotungwa tu ukaokoka, sio? Uliokoka ukiwa tumboni. Wako watu hawajawahi kuokoka ila wamekulia kwa walokole. Hauokoki kwa sababu baba yako ni mchungaji, no. Hauokoki kwa sababu umejiunga na fellowship ya walokole, no. Kuokoka ni maamuzi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, hapo ndipo unapookoka. Wewe usije tu ukasema nimebarikiwa sana na ninyi wana TAFES, nimeona nijiunge na ninyi. Inabidi tukuombee sala ya toba ili tuseme umeokoka. Lakini kama umeamua kujiunga na sisi kama dini sawa, sababu kwenye dini si watu, kwani kwenye dini watu wanaambiwa sala ya toba? Watu wanarejista tu majina yao pale. Kuanzia leo na mimi nitakuwa na ninyi. Tupate namba yako na jina lako ili siku tukiwa na changamoto tukupigie. Haya haya. Hapana confession. Tukisema truth, anasema hivi, tumedhihirishwa kwa Mungu, tunadhihirishwa na kwa wanadamu. Kusimamia kweli, kusema kweli, yani ukisimama unaishi kweli, unasema kweli. Hii ni dhambi. Namba moja, sifanye. Namba mbili, namwambia na mtu hii usifanye, ni dhambi. Sio shauri yake, shauri yake. Kama akifanya mimi ananihusu nini? Akienda motoni naenda naye mimi? Kwanza usifanye wewe kwanza. Anasema kabla hujalitazama boriti ambalo liko kwenye jicho la mwenzako, ondoa kibanzi ambacho kiko kwenye jicho lako kwanza. Tukimaliza DTS lazima kutokee transformation. Kama unakuja DTS kama ulivyokuja, unaondoka kama ulivyokuja, haijakusaidia hii.
Jina la Bwana libarikiwe. Haijakusaidia, utakuja na mwakani, utakuja na mwakani. Tunataka mabadiliko. Tukipata mabadiliko mwakani, watu wanashuhuda, yule dada alikuwa hivi, alipoenda DTS akabadilika, yule kaka alikuwa hivi, alipoenda DTS akabadilika, na mimi niende DTS. Tunakuja DTS, tunarudi kama tulivyokuja. Tunashukuru Bwana, ilikuwa nzuri. Hapa Ifisi pana mabembea, mnajua? Tulikuwa tunabembea. Tulikuja kubembea. Bwana asifiwe. Sisemi sasa msibembee, sawa? Nasema transformation. Anasema bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Nisaidie kusoma Warumi. Warumi 12:1 na 2.
Warumi 12 mstari wa kwanza na 2 inasema, Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, jitoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, katika kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndio.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua vile mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu. Itoweni miili yenu iwe dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Sio toweni roho zenu, toweni miili yenu iwe dhabihu. Paulo anazungumza na kanisa ambalo limeshatoa roho tayari, anadimandi mwili sasa. Umeelewa? Tukiwa nje, shauku yetu ya kwanza ni kumtaka huyu dada asalimishe maisha yake kwa Yesu, atoe roho yake. Akishakuja ndani, shauku yetu atoe mwili wake. Sasa tunapata doubt, anakuja ndani, mwili wake haujatolewa bado, roho yake ilitolewa akaokoka, roho yani mwili bado uko vile vile. Nasema hamna. Paulo anasema na wasi mtoe miili yenu iwe dhabihu. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Jamani, mimi huwa nikisoma Biblia sijui mimi huwa naelewa tofauti na wenzangu. Kufuatisha maana yake nini? Yaani kuna namna dunia inaenda na wewe unaenda nayo vile vile, ndio kunaitwa kufuatisha huko. Yaani unaangalia wenzako duniani walivyo na wewe unafanya. Yaani wanavyofanya na wewe unafanya. Wanavyosema na wewe unasema. Oya mshikaji, shwanga eh? Petano basi. Oyo. Ni namna ya nini? Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Fashion za kidunia, mitindo ya kidunia. Wadada leo wana mitindo yao, wanachukua maziwa yote wanaleta. Je, zile nguo zenu mnazifahamu? Yaani maziwa yote yanaletwa kifuani hapa. Tuko kanisa, msikia haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Maziwa yote yako kifuani hapa. Sijui huwa wanavaaje, mimi sielewi. Mimi sijaelewa. Lakini huwa naona maziwa yako hapa kifuani. Sio kama yamefichwa, yanaonekana hapa. Sawa. Sketi ndefu mpasuo mpaka hapa. Huwa nawaona. Ninyi Mungu awabariki, amuonagi. Mbarikiwe na Bwana. Yesu awatendee mema, nyinyi hamuonagi. Sawa. Ninyi Yesu amewaficha. Mimi Yesu hajanificha vizuri bado. Siku moja nitakuja mniwekee mikono na mimi Yesu awe ananificha kama ninyi. Sawa. Vile ambavyo wanavaa ukitazama dunia. Jamani, ngoja niwashuhudie siku moja. Siku moja nilikuwa Dodoma. Sawa. Nilikuwa Dodoma siku moja. Nafundisha kitu kinasema hivi, challenges of an evangelical, changamoto walizonazo watu wanaosema wameokoka. Sawa? Ndiko niko hapo, nakaribia kumaliza. Nikiwa Dodoma siku moja, nimetoka nilienda kufanya kazi moja kule. Nimekaa kule, baada ya muda fulani tuliwahi kurudi saa 8, nikaingia kwenye maombi. Niliomba kuanzia saa 8 mpaka saa 12 na nusu. I say naomba serious, yani unajua maombi sio yale ya kusema Baba kwa jina la Yesu. Tofauti na yale. Tofauti na yale. Niko rohoni, nikiwa rohoni nikazama. Baada ya muda wa saa 1 kasoro nikasema ngoja niende nikale chakula halafu nirudi. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niende nikale chakula halafu nirudi. Nilipoenda kula chakula, nilipokula nikawa narudi, nilikuwa naongea na mama mkwe wangu kwenye simu, narudi nikakuta dada moja ananisimamisha.
Nilivyomuona alivyo nikamneglect, nikaendelea kuongea na simu. Sasa kulikuwa na upepo, nikafika sehemu nikasema ngoja nijifiche hapa kidogo niongee. Si yule mtu akahisi ndo namsubiri, akaja. Ikabidi nichukue simu hivi, unasemaje? Na kutongoza, nataka tuende gesti tukanywe chai. Ilibidi nianze kutembea, nikamuona yule dada alivyovaa. Ukienda Dodoma, nimeenda Dodoma mara nyingi, watu wanajiuza Dodoma saa 11:30 jioni, saa 1 asubuhi wadada wanajiuza Dodoma, sio saa 8 usiku. Yule dada alikuwa ananitongoza, nilivyomwangalia nikaanza kujiuliza maswali. Ina maana yale maombi ya saa 8 mpaka saa 12:30 hayajamtisha huyu dada. Sasa natembea njiani najiuliza maswali, ina maana ule upako niliokusanya hajaona hata utisho. Yaani amekuja kabisa ananitongoza, yaani mpaka nafika chumbani kwangu nilikotoka. Lakini nikasema huyu dada muonekano wake ni kama viongozi wengi wa presi wanaona madhabahuni. Yule aliyekuwa ananitongoza anasema twende geti tukanywe chai, ni kama viongozi wa presi ambao wanaona madhabahuni wanaibisha siku. Wadada wengi, nyinyi acheni mchezo na injili ya Yesu, acheni kuchezea injili ya Yesu. Kama mmechagua kufanya maigizo, msiigizie madhabahuni. Tafuteni sehemu sahihi. Madhabahuni hapana, watu wa Mungu. Kuna sehemu sahihi huko, kuna bendi za kina Alikiba za kina Diamond, nendeni mkafanye huko. Kanisani mbele za Yesu tumesema tunafungua ibada kwa maombi, lakini watu mavazi yao hayana heshima, wanasema wameokoka. Watu wa Mungu mjiheshimu. Bwana asifiwe. Mimi ni mchungaji nawafundisha kweli, mjiheshimu. Watu watawatambua kwa matunda yenu, hawatawatambua kwa sababu mnasema Bwana asifiwe. Watawaona mionekano yenu, watasema hawa hawajaokoka, hawa sio evangelical. Jamani, watu wa Mungu, aliyenipangia ile somo najua ameongozwa na Mungu. Nyinyi hamjaelewa, nyinyi hamjaelewa kama watu wa Mungu walionipangia ile somo ameongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Changamoto ya mwisho, unity, evangelical unity. Bado dakika 5 nimalize. Evangelical unity, nisomewa Filipi 2:2. Evangelical unity, wa Filipi sura ya 2 mstari wa 2, mstari wa 2.
Biblia inasema, ijalizeni furaha yangu,
Ijalizeni furaha yangu
ili muwe na nia moja,
ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja,
wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
wenye roho moja, mkinia mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ijalizeni furaha. Changamoto nyingine ambayo tunayo kama evangelicals, we don't have unity. Na watu wakija pamoja wanajiunga kwa sababu wote wana tabia zinafanana. Hawajiungi pamoja kwa sababu Yesu anawaunganisha. Watu wa Mungu hatujiungi kwa sababu tunapenda kujiunga. Tunajiunga kwa sababu kuna connection.